Ni mashine ya kuongea, ni mtambo wa kuongea. Semaji la shirikisho Ahmed Ali anatanabaisha na kuweka wazi juu ya mipango ya klabu hiyo kuelekea msimu unaofuata, lakini pia target, malengo, strategies, mikakati naizungumzia, lakini pia approach ya club kwa upande wa kiushindani zaidi msimu ujao uko vipi? Na hii ni mara baada ya kuwa nje ya michuano yao pendwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, nazungumzia CAF Champions League. Simba Sports Club haitoshiriki msimu ujao, na Yanga pamoja na Azam Football Club ndio ambao watakwenda kushiriki katika michuano hiyo mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu ujao. Naam, na nini hasa ambacho pengine Simba Sports Club wanatakiwa kukifanya katika wakati huu au katika nyakati hizi ni kuhakikisha wanajipanga vizuri na wanajikoki vizuri, kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya shirikisho na si kuishia katika hatua ya robo finali ama nusu finali. Ni kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kuhakikisha wanavunja rekodi la Young Africans kuishia katika hatua ya finali, na hao wanatakiwa kuhakikisha wanatoa kabisa taji hilo la kombe la shirikisho, kwani of course ni klabu kubwa, ni klabu ambayo imejitengenezea ufalme wake katika soka la Afrika, ni klabu ambayo inaogopeka, ni klabu yenye experience kubwa na inajua namna gani ya kucheza michezo hii ya Afrika tofauti na timu yoyote Tanzania. Hicho ndicho ambacho Simba Sports Club wamekuwa wakikitazama kwa jicho la tano ni namna ambavyo watakwenda kuwa na ushindani mkubwa, watakwenda kuleta ushindani mkubwa, lakini ifahamike kwamba katika shirikisho kuna timu pia vigongo kwelikweli kutokea pale nchi zile za upande.